Tupo uwanja wa Uhuru, hapa ndipo ilipotangaziwa uhuru wetu sisi wa Tanganyika, wa Tanzania, na tunaye hapa shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, shabiki kiongozi wa Simba Sport Club, Bwana Mlete Mzungu, za kwako bwana.
Bwana freshi.
Heri kabisa.
Heri kabisa, mambo shwari, mambo shega, tuko fresh.
Umepata tafsiri gani kutokea leo? Kwa sababu kipigo cha goli tatu ni kipigo cha goli nyingi sana, kwa sababu goli nyingi zinaanzia mbili kwenda mbele. Leo mmemchapa Kagera Sugar goli tatu, nini ambacho umetoka nacho?
Nilitarajia, ndio maana toka mchana niliongea na waandishi wa habari wengine nikamwambia haziwai tatu, na ndo zimekuwa hizo hizo.
Na ndo zimekuwa hizo hizo.
Sababu kikosi chetu kama unavyokiona tokaje Benchika, kikosi kimebadilika, wachezaji wanajituma, wachezaji wanacheza kwa nafasi, wachezaji wanajua majukumu yao ni nini kwa sasa hivi. Kwa maana hiyo toka aje yeye kimebadilika na mpira unachezwa. Kwa hiyo Simba yetu ile ile tulikuwa tunaitaka sasa imerudi mjini. Maana kwa maana hiyo nikisema Simba imerudi mjini ndo mpira wetu uliouona huu.
Kwa hiyo ndio mpira wenu.
Ndio mpira wetu ambao tunautaka, pasi nyingi, watu wanatembea, watu wanakaba, watu wanarudi, wanalikava, watu wanajituma. Kaingia kapteni wetu leo kwa mara ya kwanza John Bocco ndani ya miezi karibuni mitatu minne kaweka.
Kaweka.
Kwa maana hiyo ni Simba ambayo tulikuwa tunahitaji, na John Bocco atashinda sana kama atapata nafasi.
Naona gari limewaka hivyo, kuna haja dirisha dogo kweli kuleta watu wengine?
Dirisha dogo lina haja. Sababu hata gari linafanywa service, hata kama likiwa gari jipya linatoka leo na linaenda gereji.
Kwa nini unasema lina haja? Kwa sababu
Kwa maana hiyo sisi tunahitaji kuongeza watu. Kocha yupo kashafika, anajua Simba na mapungufu sehemu gani, wataongezwa watu. Yeye akisema huyu tuongeze, itaongezwa.
Mlete Mzungu, unawaambiaje baadhi ya mashabiki ambao walionekana kupunguza morali na timu yao kutokea leo? Unawaambiaje ile pressure waliokuwa nayo waendelee nayo au ile pressure wapunguze kidogo, kutokana na sasa hivi Simba at least gari limewaka?
Simba toka tucheze kule na Waarabu pamoja tulifungwa, lakini washabiki wote wamelizika. Na ndio maana hata mechi ya leo umeona washabiki wamejitokeza kwa wingi, na anakuambia siku ya hiyo Jumanne ndio uwanja tutaujaza mapema tu. Yaani hiyo Jumanne sisi saa 4 uwanja ushajaa.
Saa 4 uwanja ushajaa.
Saa 4 tushajaza uwanja. Sababu sisi tutakuja kujua kabisa huyu atakuwa pira hili la Benchika, pira la Simba limerudi mjini. Kila mtu anatamani Simba hata kesho icheze, kwamba imecheza leo icheze tena hata kesho.
No.
Tutakuja uwanjani sababu hata kesho.
Sawa, icheze tena hata kesho. Na Young Africa pia wanasema tunawatamani hata kesho. Unasemaje kwa hiyo?
Tena huyo ndo tunamtamani. Yaani tu tuna uchungu wa goli 5 zile kwa huyu.
Huyo ndo mnamtaka sasa?
Tena huyu ndo atateseka vibaya mno.
We atateseka vibaya mno.
Yaani tunamtamani hata kesho atuambie.
Kwa pira hili.
Hata mechi ya kirafiki wakitaka.
Kwa pira hili la Benchika.
Benchika. Kwanza hata kimasiala, sio mtu kusema kwamba anakaa kwenye benchi, mtu anafanya upuzi, anamwangalia, anafoka, anamsisitiza mtu, anamuita mtu, anamuelekeza mtu, anafanya hivi, kamuita Bocco, nyanyuka, pasha, nenda kafanye, kanifanyie kazi yangu, Bocco kaeka goli la tatu.
Falsafa yake ya kusema alivyokuja tu kwamba sintaangalia majina, unaona inafanya kazi.
Ndio vizuri, sababu wachezaji ukiangalia majina tu, yani huyo ndo anajua yeye ndo faza, mimi ndo mimi, panga pangua, mimi nitacheza tu.
Majibu yamepatikana.
Sio sasa hivi Simba hamna, utapofanya vizuri mazoezini ndio utacheza. Usipofanya mazoezini vizuri wewe utakaa benchi. Na silo ndo tunalitaka. Hatushangai mchezaji yote akikaa benchi hatupigi kelele, na akicheza hatufanyi, yani tutafurahia. Ukikaa benchi tunajua majukumu yako utimize vizuri.
Sawa, ukikaa benchi utajua majukumu yako utimize vizuri.
Ndio.
Simba ile iliyopita ilikuwa imeteleza kidogo. Simba hii mnaona hii mechi ya tatu sasa tangu Benchika afike, nadhani kama nitakuwa sijakosea. Wewe kwa upande wako unahisi Simba ile iliyopita iliteleza kitu gani? Leo rasmi sasa, kutokana na leo mmeanza kupata matokeo kabisa yenye minofu.
Simba ile iliyopita kwanza tulikuwa tumekota fitness. Wachezaji walikuwa hawajitumi, wachezaji hawana nguvu, wachezaji hawakabi, mchezaji kwenda kutafuta na kwenda kumpola mtu mpira alikuwa hamna. Kwa hiyo tulikuwa kocha wa viungo hatuna. Sasa hivi tuna kocha wa viungo, tuna kocha mkuu. Kwa hiyo Simba sasa hivi unaiona kila nafasi imetimia. Kwa hiyo sisi tunasema anokuja aje atapata za kwake.
Tarehe 19
Anokuja aje atapata za kwake.
Wydad unamkumbuka?
Huyo huyo Wydad kwao kama unaona, ambao kocha wetu alikuwa na wiki moja tu, lakini tumeenda pale mpaka dakika 95 ndo anapata gari.
Sekunde.
Bado sekunde refari yule amalize mpira, bahati nzuri bahati mbaya wamesawazisha. Wale wameshangilia mpaka wameenda kuchukua njiwa kule, utafikiri wanachukua kombe.
Unampa salamu gani kutokana na hichi cha leo?
Aje hapa atoki.
Haja hapa kwa Mkapa atoki.
Atoki. Kwa Mkapa atoki, yeye aje.
Kipindi cha kwanza tu au cha pili pia?
So yani wale kivyo vyote, kiwe cha kwanza au cha pili, hatoki hapa.
Cha kwanza wanakufa.
Na tunamchezesha saa 10. Maji ataita mma.
Maji?
Maji ataita mma.
Bwana Mlete, hii mpira wa leo ndio unasababisha uzungumze hayo yote au hata mazoezini unapoangalia unapokwenda unaona kabisa mabala?
Kwanza joto umeliona hii?
Nimelitazama.
Nyuzi 31 imeshuka joto mpaka majumbani hatulali. Sisi wenyewe hatulali. Je, Mwarabu atalala?
Joto joto kweli.
Simeliona?
Dar es Salaam joto kweli.
Dar es Salaam wao wamezoea kutuchezesha kwao saa 4 baridi kali. Sasa tunawaleta hapa kwenye vuguvugu.
Kwenye vuguvugu.
Yaani watakunywa maji mpaka watatapika.
Waarabu. Watakunywa maji
mpaka watatapika na tunawafunga hapa. Huu mpira sio kawaida. Simba yetu tulikuwa tunaitaka sasa imerudi. Na watu watateseka sana, sio kwenye ligi kuu, sio kwenye mashindano ya kimataifa.
Watu watateseka sana, sio kwenye ligi kuu, sio kwenye timu ya taifa. Upande wa kesho, kesho nasikia kuna hamasa kubwa kabisa. Unaizungumziaje?
Mimi naambia tu wanahamasa wote, watu waliokuwa maeneo ya Mbagala huko, tukutane hapa Taifa. Tunaanza mchaka mchaka. Maana sasa hivi hii inaitwa jaza uwanja tarehe 4 kwa Mkapa hatoki mtu.
Jaza uwanja
tarehe 4 kwa Mkapa hatoki mtu. Tunaanza mchaka mchaka kuanzia kesho, hamasa jaza uwanja kwa Mkapa hatoki mtu tarehe 4.
Da, bwana huyo ni Mlete Mzungu kasema jaza uwanja kwa Mkapa tarehe 4 hatoki mtu. Nimekuwa nimezungumza naye masuala mengi sana kuhusiana na Simba yake. Simba Sport Club leo imeondoka na kifua mbele kwa maana goli 3-0. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutoka Mashishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Shukrani bwana Mlete.
Poa poa poa.